Kuna msemo maarufu kwamba haki hupewi mkononi, lazima uitafute. Lakini katika kutafuta haki kuna ujuzi. Wananchi wetu wengi hawana ujuzi wa kutafuta haki zao. Kwa hiyo tuwasaidie kutafuta au kupata haki zao.
Kama mlivyosikia, kuna kampeni ya Mama Samia ya kutoa huduma ya msaada wa kisheria bure. Hii kampeni ilizinduliwa tarehe 27 mwezi wa 4 kule Dodoma. Na tokea ilivyozinduliwa tumeshatembelea mikoa mitatu na huu ni wa 4. Mara ya kwanza tumeanza na mkoa wa Dodoma, tukaenda mkoa wa Manyara, tukaenda mkoa wa Shinyanga na sasa hivi tuko mkoa wa Ruvuma. Jukumu kubwa tulokuwa nalo hapa ni kuelimisha. Tutakuwa tuna mada nyingi. Tutakuwa tuna mada ya ukatili, mada ya ardhi, mada ya wosia na mirathi. Baadaye tutawapa nafasi wananchi wote ambaye atakuwa na lile lalamiko lake moja moja ambalo asingependa alitoe mbele ya hadhara. Kwa hiyo kama litakuwa ni la usiri, tutakusikiliza lalamiko lako ni lipi, tutakushauri kisheria, na baada ya hapo kama tutaona katika lile lalamiko unahitaji kupatiwa wakili wa kujitegemea, tutakupatia wakili ili aweze kukusaidia katika masuala hayo ya kisheria. Hata kama itakuwa ni kesi unataka kufungua, tutakuwezesha huyo wakili. Na hayo yote yanafanyika bure bila gharama yoyote. Makambi oye! Mama Samia oye! Rais wetu anatupenda sana na anataka hata wale wanyonge ambao hawana uwezo wa kuweka mawakili wa kujitegemea. Tunajua kuweka mawakili ni gharama, si ndio? Sasa anataka wale wananchi ambao wana matatizo lakini wanashinda kugharamia ile gharama sasa ya kuweka mawakili, basi wapate hiyo nafasi ya kuwakilishwa na mawakili bure.
Mama Samia Legal Aid Campaign, msaada wa kisheria kwa haki. Mama Samia Legal Aid Campaign, usawa, amani na maendeleo. Mama Samia Legal Aid Campaign, msaada wa kisheria kwa haki. Mama Samia Legal Aid